Kazi ama watu wenye uwezo, iwe ni haki ya kila Mkenya. Kwa hivyo wewe mtu ya Ziwani unisikize vizuri. Hii bima sasa tuko naye, kazi yako ni kujiandikisha. Tumesema kama uko na uwezo utalipa, kama huna uwezo serikali ya Kenya itakulipia. Lakini sasa tutajuaje wewe uko na uwezo ama huna uwezo kama hata hujajiandikisha? Wewe unakaa tu hapa unazunguka na unapinga hata kitu unapinga hata kitu haujajua ni kitu gani. Nasoma kwa mtandao, wakora wamejaa huko na fitina. Unanielewa? Sasa wewe kazi yako ya kwanza kwenda kujiandikisha kwanza, sawa sawa. Useme mimi ni mama fulani ama mimi ni mzee fulani, watoto wangu ni hawa, ndio tujue kwa ile hospitali yenu hapa karibu, tujue wananchi ni wangapi, ndio tujue wauguzi tutawapatia ni wangapi, ndio tujue madawa tutaleta kiasi gani, tujue equipment ya hiyo hospitali yenu tutapanga kwa njia gani. Na ndio tumekubaliana na hawa magavana, huyu wa kujaa wenu huyu, si ndio? Eh? Tunaelewana? Ndio tupange hiyo kazi yenu yote, ndio kila Mkenya akienda hospitali apate matibabu na tuhakikisha kwamba kuna madawa katika hospitali zetu. Tumekubaliana? Mimi najua vile vile mtaniuliza mambo ya barabara. Eh? Mambo ya barabara. Hii barabara ya kutoka hapa Njukini imezungumziwa miaka nenda miaka rudi, si ndio? Lakini sasa si mimi ndio nimefika hapa, eh? So hii barabara yenu sasa nimepata dawa yake, si ndio? Hii barabara namaliza mambo ya mwisho mwisho Januari, si mnakula Disemba hii Christmas? Januari mimi nakuja hapa kuanzisha hiyo barabara, tuunganishe Njukini na Taveta na tuunganishe Njukini na Olasit, ndio badala ya kuzunguka barabara kwenda huko ndio muende Nairobi, mnakatia hapa. Tumekubaliana ama nyinyi mko na mpango gani ingine? Si ndio hiyo? Mtanisaidia tujenge hiyo barabara? Mtamwambia huyu Bwire wenu anisaidie kunipangia, eh? Mtamwambia anisaidie kusukuma hiyo kazi? Lakini mbona mimi nasikia nyinyi ndio mnamwambia ati anipinge? Sasa wewe Bwire, kwani ile maneno uliniambia ati wananchi wamesema ati unipinge, kumbe si ukweli? So tuungane na yeye na wale wabunge wengine na viongozi wengine wa Kenya, tuwachane na ukabila, tuwachane na chuki, tuwachane na migawanyiko, tuwe timu moja ya Wakenya wa nchi moja na taifa moja. Basi tumepata amri yenu, tutaenda kufanya hivyo. Tuko pamoja jameni. Mimi pia nimekuja hapa, huyu gavana aliniambia kuna soko imewasumbua sana hapa Njukini. Niambiwa hamuna soko, mnanyeshewa, mnahangaika, hakuna choo, hakuna maji. So nimekuja hapa niko na milioni 10 ya kujengea nyinyi hiyo soko, si ndio? Ama mnatakaje watu wa Njukini? Si namna hiyo? Ndio tupangane na nyinyi, mambo ya stima tupange, mambo ya soko tuendeshe, barabara tujenge, watoto wetu hawa tuwasomeshe, si namna hiyo? Ndio tujumuike na Wakenya wengine katika mambo ya maendeleo. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa kwenu, lakini nyinyi mbona mnakaa wageni? Ama nyinyi watu wa Tanzania? Nyinyi ndio wenyeji? Mko, na mbona nimekuja hapa siku nyingine sikuwapata? Mlikuweko? Mkaniona? Oh. Haya, pengine nimeonana na Wakenya wengi ndio nimechanganyikiwa kidogo.
Otherwise, asante sana. Hapa ni gavana wetu Mheshimiwa Mwadime, mpigeni makofi. Huyu ni mama wetu, mama county Haika Misigi, mpigeni makofi. Huyu ni waziri wangu, huyu muungwana kuja hapa, Mheshimiwa Waziri. Huyu ni Waziri James Opiyo Wandayi, yeye ndiye anasimamia, ndiye amenisaidia kupanga hii mambo yenu ya stima, si namna hiyo? Huyu ni PS wake, anaitwa Bwana Wachira, yeye ndiye anaandika kalamu mingi, ndio pesa ipatikane, ndio hii maneno ijengwe, si namna hiyo? Huyu mama huyu mrembo, huyu ndio managing director wa REREC. Kina mama, si mnaona tuko na kina mama viongozi? Huyu sasa ndio mtu ya kuandika kalamu, ndio hii kazi ifanyike. Mpigeni huyu mama makofi. Huyo ndio chairman wa REREC, anaitwa Bwana Lemiso, ndio mtu ya area hii. Very good. Na pale tuko na waziri wetu wa madini na mambo ya blue economy, Mheshimiwa Ali Hassan Joho, si ndio? Huyu Hassan Joho tunaenda kesho mambo ya iron ore. Yeye ndiye amepanga maneno na Salim Mvurya, kwa sababu hatutaki tena kuagiza chuma kutoka nje. Tutaanzisha kiwanda kesho ya chuma hapa Taita Taveta County. Huyu Salim Mvurya ndio sasa mwenye viwanda yote Kenya. Huyu ndio waziri wa viwanda, na ndio tumeandamana na yeye kwa sababu tuko na kazi ya Taita Taveta kesho. Ama nyinyi mnataka tufanye kazi gani? Si ndio hiyo? Haya, pale tuko na spika wetu wa bunge letu la Senate, Mheshimiwa Jefferson Kingi, na sisi wote ni jeshi moja. Alafu sasa Bwire ni mtu ya mimi kum... Huyu Bwire si anatosha? Anatosha ama hatoshi? Si anatosha huyu mbunge wetu, si ndio? Lakini tafadhali, mimi nawaomba munisaidie kwa huyu mjamaa, ananisukuma kunisukuma, eh? Nyinyi ndio mmemtuma ama ni njama yake? Nyinyi ndio mmemtuma? Ala, nilikuwa nafikiri nitakuja kwenu kujitetea. So tung'ang'ane na kazi hivyo. Haya, asanteni sana. Na tuko na viongozi wengine hapa, tuko na mbunge wa Voi Bwana Chome, tuko na mbunge wa Wundanyi, tuko na mbunge wa Mwatate, tuko na Owen Baya ni mbunge wa kutoka kule Kilifi, lakini deputy leader wetu, na wadosi wengine wengi hapa, watu wazuri. So tunawapenda sana jameni, sawa sawa. So tunaenda pale kwa soko yenu na mambo ingine, alafu tena naenda kufungua barabara. Kuna barabara tumetafutia nyinyi pesa ya barabara ya kule kwenda mpaka Jipe. Kuna barabara ingine tunataka kusukuma ifike mpaka yetu na Tanzania na mambo ingine mingi ya maendeleo ya sehemu hii yenu, si namna hiyo? Si sasa ni nafasi ya kazi, iko haja ya fitina? Si tufanye kazi kwanza? Si nyinyi ndio mtasahihisha mtihani huko mwisho? Asanteni, Mungu awabariki.